Na hii kura haina vita. Wananchi hawa wako na akili kuliko hata yetu sisi wenyewe. Hakuna haja ya kuleta vita, propaganda ingine mingi. Sisi tunataka tufanye kampeni ya amani. Mimi tayari nimeanza kuzunguka kila sehemu hapa Bungoma. Timu pia nakukaribisha huko huru kutembea kila pembe yote ya Bungoma hii, kwa sababu Bungoma hii yote sio kaunti ya mtu yeyote. Hii ni kaunti yetu sisi wote. So wale wote ambao wanatafuta hii kiketi ya gavana ya Bungoma wanaruhusiwa kutembea hapa Kimilili. Abole weniyo hamuita. Mimi nimesema na tayari nataka kurudia hapa siku ya leo. Kama sheria ambayo inaweka CDF itaendelea kuwa vile iko saa hii, mahakama ilisema mara ya mwisho ya CDF kuwepo ni mwaka ujao tarehe 30 mwezi wa 6. Hivyo ndio kulingana na sheria ambayo koti ilitoa. Ingawa sisi wajumbe tunajaribu kubadilisha sheria ili tuiweke katika katiba ya Kenya. Lakini nimesema hata kama iko namna hiyo, mimi nimesema by next year mwezi wa 6 shule zote za primary hapa, niko na shule za primary 68, shule zote za primary, hakuna shule ambayo itakuwa na mjengo ambayo ilijengwa miaka ya 1960s, miaka ya 1970s, na tayari tumeanza kufanya ile kazi. Saa hii ukienda Kimilili RC Girls, kazi inaendelea. Kimilili DEB, kazi inaanza wiki ijayo. Kamusinga AC, kazi inaendelea. Tutarudi hata kama kuna mahali ambayo tumejenga ghorofa, tunarudi kwa mahali tumejenga ghorofa, kutoa shule ya zamani, kuweka tiles kwa madarasa, kuweka kabro, ndio Kimilili hii ikuwe a center of excellence. Nyinyi watu ya Kimilili, nataka msikuwe na wasiwasi. Mkiona wageni wanakuja kutafuta kura hapa, msikuwe na wasiwasi. Hii Bungoma iko free kwa kila mtu yeyote. Hawezi weka kifuli ati mtu asikuje kufanya kampeni hapa. Wale wanakuja kutafuta kura hapa, muwakaribishe, muwapigie makofi, kwa sababu mimi pia naenda kwao kutafuta kura. Lakini wakati ikifika 2027, mbivu na mbichi itaamulika. Mbivu na mbichi itaamulika. Kweli si kweli? Na nyinyi mkae hivyo, muendelee kunipenda kwa hali hiyo, ili 2027 ikifika, wale ambao wananidharau ambao mimi niko na mwili mdogo, wale ya kunidharau kwa sababu nilizaliwa katika familia ambayo haijulikani, baba yangu jina yake haijulikani, mama yangu jina yake haijulikani, hadi kwa vile mimi ni kijana ya mjane, nyinyi mkikaa nyuma yangu asubuhi saa 2 nikile munga tuone ile wazee.